Leo wacha nizungumze kuhusu mateso ya wanadamu. Kwa nini wanadamu wanateseka sana duniani hivyo? Wanadamu wanateseka kwa sababu ya mambo mengi sana, lakini haya yote yanatokana na inatoka right from the creation. Kutoka pale Mungu alipoumba dunia ndiko mateso ya mwanadamu ilikoanzia. Na mateso ya mwanadamu ni mengi sana, lakini wacha nikwambie, hakuna mwanadamu duniani anayeishi maisha mazuri ambaye anaenjoy, ambapo kwamba anaweza sema hana mateso. Wanadamu wote wako na mateso, mpaka wale ambao unafikiria wanaishi vizuri, mpaka president bado wako na mateso. Mateso inaanzia juu mpaka chini, lakini mateso inaanzia right from the creation, kuanzia pale Mungu alipoumba dunia. Hebu tuangalie. Mungu alipokuwa anaumba dunia hakukuwa na mwanadamu kwa plan. Kwanza unafaa kujua plan ya Mungu ya creation ya dunia, hakukuwa na mwanadamu. Mwanadamu amekuja baadaye. Mwanadamu amekuja wakati gani? Wakati Mungu ashamaliza kuumba viumbe vyote duniani. Mungu alimaliza kuumba dunia kwa siku 5. Siku ya sita Mungu alikuwa anafaa kupumzika. Lakini ukumbuke jambo moja. Viumbe vyote vilivyoko mbinguni vyote vinaongea lugha moja. Na mbinguni kuna viumbe aina tofauti tofauti, kama vile duniani kuna giraffe, kuna elephant, unaona, kuna twiga, kuna ndovu, kuna simba. Lakini sasa wale wa mbinguni wote wanaongea lugha moja. Lakini sasa hawa wa duniani unakuta kwamba kila mnyama anaongea lugha yake tofauti. Alafu tena viumbe vilivyoumba duniani havina akili kama vile vile vilivyoko mbinguni. Sasa unakuta kwamba baada ya Mungu kumaliza kuumba, kwanza nikuelezee hivi, ujue mbinguni wewe ukiambiwa ni malaika unaona ni anakaa kama mwanadamu, alafu kisha huyo malaika yuko tu na mabawa. Yaani utofauti wake na mwanadamu ni mabawa. Mbinguni kuna viumbe ambapo kwamba kuna viumbe vyenye viko na macho kila mahali. Ukisoma the Book of Revelation utakuta kuna viumbe vyenye viko na macho kila mahali. Kuna macho mpaka kwa makwapa, kwa mikono, yani akinyosha mikono hivi iko na mikono kila iko na macho kila mahali. Lakini hivyo viumbe vyote vinaongea lugha moja. Sasa Mungu alipokuja kuumba dunia, akaumba viumbe vilivyoko duniani. Viumbe vya dunia vilikuwa havina akili hata vya kujitawala. Kwa sababu kuna mnyama kama vile ngamia. Unajua kwamba ngamia hawezi kufanya ngono bila mwanadamu. Yeye akishaamsha inabidi mwanadamu awe amuingizie. Yeye mwenyewe hawezi, akiwa peke yake hawezi. Ndio maana hakuna ngamia wa mwituni. Unaona? Sasa ndio ilibidi sasa Mungu aende kwa boardroom. Kumbuka na kuelezea kuhusu mateso ya mwanadamu. Ilibidi Mungu aende boardroom. Na unaona hapo sasa kulikuwa na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wengine ambao walikuwa kwa hiyo boardroom hatujui ni akina nani. Lakini ilibidi Mungu sasa aende boardroom. Waende wajadiliane. Je, huyu mwanadamu huku duniani ataishi na nini? Si mwanadamu alikuwa hajaumba na hakuwa kwa plan. Mungu alimaliza kuumba kwa siku 5. So siku ya sita Mungu amekaa boardroom na wandani wake wanajadiliana kwamba hapa duniani hao wanyama watajitawala vipi? Ndio wakakuja na waamuzi. Ukiangalia kwa picha ya ndani unakuta kwamba mwanadamu alikuwa awe Mungu wa duniani. Like kulikuwa kuwe na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na Mungu mwanadamu. Ndio maana mwanadamu alipokuja kuumbwa, Mungu hakusema tu na mwanadamu na awe, kama vile alisema ndovu na awe, ndovu akawa, simba na awe, simba akawa. Kwa mwanadamu, Mungu alikaa chini akamuumba mwanadamu yeye mwenyewe. Baada ya kumuumba mwanadamu, aliumba mwanadamu kama yeye. Unaona, walikaa boardroom wakadecide kwamba wacha tukaumbe kiumbe ambapo kwamba inafanana na sisi. Yaani kiumbe kwa mfano yetu. Yaani huyo alikuwa ni Mungu wa duniani. Na ndio mwanadamu akaumbwa siku ya sita. Unaona? Yule mwanadamu alipoumbwa siku ya sita, kumbuka aliumba mwanadamu mmoja. Hakuumba mume na mke. Mungu aliumba mwanamume peke yake. Hiyo ni ishara tosha kwamba mwanadamu alikuwa awe Mungu mwanadamu duniani sasa. Alikuwa awe Mungu wa nne katika utatu wa Mungu. Ushaona? Lakini sasa mwanadamu alipoumba dunia, mpaka kumbuka, ukumbuke kwamba Mungu alienda kupumzika siku ya Sabato, siku ya saba. Mungu alienda kupumzika kabla hajaumba mwanamke.
Na ilichukua muda sana ndio Mungu aje amuumbe mwanamke. So mwanamke hata hakukuwa kwa hiyo sako ya siku 6, mwanamke hata hakuwa. Mwanadamu alikuwa aishi peke yake. Na mwanadamu alikuwa awe supervisor mwenye ana supervise duniani. Alikuwa awe Mungu wa duniani. Ushaona? Na mwanadamu aliendelea hivyo kama Mungu alivyosema. Sasa shida ilikuwa ni wale wanyama walikuwa wanaongea, kila mnyama anaongea lugha yake. Na mwanadamu yuko na lugha yake tena tofauti. Sasa pale ndio Mungu akasema, he, huyu jamaa yuko lonely. Ndio Mungu akaamua kumpatia yule jamaa msaidizi, ambapo sasa mwanamke aliumbwa aje akuwe msaidizi wa yule jamaa. Sasa baada ya mwanamke kukuja na shetani kurushwa duniani, ndio sasa mateso yakaanzia pale. Sasa kinacholeta shida duniani ni nini kwa hiyo story yote? Kinacholeta shida duniani ni mwanadamu aliumbwa akapewa uwezo ama akapewa freedom. Mwanadamu alipewa uhuru 100%, na hiyo uhuru ndio inamsababishia mwanadamu matatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu, unajua Mungu alipoumba mwanadamu hakuumba kitu ambayo anakuja tena kucontrol. Eti wajua uhuru inamaanisha nini? Wajua, kwa mfano kama utampatia mtoto wako simu leo na umpatie uhuru na hiyo simu, inamaanisha anaweza pigia mtu yoyote ambaye anataka kumpigia, ataicharge wakati anataka kuicharge, ataitupa wakati ataiweka, hata akivunja haikuhusu. Uhuru inamaanisha ukipatia mtu kitu na umpatie uhuru kwa hiyo kitu, inamaanisha hata akikivunja haikuhusu wewe, hiyo kitu ulimpatia na unaitoa kwa akili yako. So mwanadamu alipatiwa uhuru ya kufanya chochote anachotaka duniani. Ile uhuru ambapo kwamba mwanadamu alipewa ya kufanya kila kitu anachotaka duniani, ndio sasa inamtesa mwanadamu. Kwa sababu mimi sasa tuseme mtu mwingine ambaye yuko na nia mbaya akapewa uhuru. Yeye kwa hiyo uhuru anachukua nafasi, anachukua panga, anaenda kukata mtu. Unajua kama Mungu atamshika mkono asimkate yule mtu, inamaanisha kwamba huyo mtu hajapewa uhuru. Uhuru inamaanisha utafanya unavyotaka. Ndio maana unakumbuka niliwaambia kule nyuma kwamba kama utachukua bunduki na uende kanisani, unaenda kushoot pastor, utamshoot na Mungu atakuwa anajua. Unaona? Lakini Mungu hatakuzuia. Kama Mungu atakushika mkono usifanye unachotaka, inamaanisha hauna uhuru. Lakini kudhibitisha kwamba uko na uhuru inamaanisha kwamba utafanya chochote unachotaka kufanya wakati unachotaka kukifanya. Na mateso ya mwanadamu inatokana na hayo. Kwa sababu kama Mungu angekuwa yuko in control in this world, kwamba bado anatucontrol, inamaanisha kwamba angekuwa anatusaidia kwa mambo mengi. Lakini Mungu hataingilia mambo hayo kwa sababu ametupatia uhuru tufanye tunavyotaka, na inabidi tufanye hivyo tunavyotaka, na hivyo tunavyofanya ndio inatukula. So inamaanisha mtu akiwa na akili kidogo atakutumia ili atajirike. Akipata nafasi kidogo atakutumia ili atajirike. Ndio unaona matajiri hawawezi kukulipa pesa mzuri. Kwa sababu gani? Wako na uhuru ya kukutumia. Kwa sababu wewe pia unataka. Yeye atakupatia kazi na akulipe malipo duni. Malipo duni kabisa. Na wacha nikwambie, hapa duniani usitarajie kitu kizuri kutoka kwa mtu. Kwa sababu gani? Wanadamu wanatumia uhuru yao vibaya. Na hiyo uhuru ndio ile ambayo Mungu alitupatia. Sasa mateso ya mwanadamu yote, pengine nikuelezee. Kuna watu ambao wanafikiria kwamba kuna watu wanaishi maisha mazuri duniani, kwamba oh, hao watu wanatembea na maprado, wanatembea na nini. Wacha nikuonyeshe survey moja ilifanyika United States of America. Wacha nikuelezee leo. Nilikuwa nafanya survey mimi kuhusu utajiri na umaskini. Nilikuwa najiuliza utajiri ni kitu gani? Mbona watu wengine wanatajirika na watu wengine wanabakia maskini? Shida iko wapi? Nilipokuwa nafanya ile research, nilipoingia kwa zile ma website, nilikutana na kampuni nyingine pia kule United States of America, walikuwa wanafanya the same. Walikuwa wanafanya utafiti kama hiyo hiyo. Kwa ile utafiti, wale wa jamaa walikuwa wanauliza, walikuwa wanatafuta umaskini, walikuwa wanatafuta utajiri. Waligundua kwamba matokeo ambayo nilikuwa nayapata, nilikuta kwamba inafanana na ya wale watu. Utajiri sio jambo la kawaida, ni jambo la kiroho. Utajiri ni kitu kilichoko ndani yako, si kile kitu ulichoko nacho. What I mean, what you have will not make you rich. The riches is what you are. Sasa kuna wakati hiyo research ilienda into extent that walikuwa wanataka kujua mambo na suicide. Walikuwa wanataka kujua ni watu wangapi wanataka kucommit suicide. Hiyo ilifanyika US. Walitangaza, hiyo kampuni ilitangaza kwa TV, kwa television, walitangaza kwa television kwamba sasa ni rasmi kwamba kuna ukuta fulani, na kwa hiyo ukuta ukiangalia unakufa. Na government imesema kwamba haitazuia watu kukufa. Kama unataka kukufa nenda ukatazame ile ukuta ukakufe.
Unaona sasa, na hakukuwa na ukuta aina hiyo, lakini sasa walikuwa wanajaribu kuambia watu kwamba kuna ukuta fulani ambapo kwamba ukiangalia unakufa. Walikuwa wanataka kujua watu wangapi wanataka kukufa, na wakapeana direction, hiyo ukuta iko mahali fulani, ukienda pale ukatazama ile ukuta utakufa instantly. Na kuambia hiyo siku ambao walisema kuanzia hiyo siku ni rasmi, government imekubali, watu walijaa pale. Watu walikuwa wanaingia pale matajiri, mtu tajiri, mtu anakuja na gari ambao ukiangalia mtu ni tajiri na yuko na pesa zake, lakini anataka kucommit suicide. Sasa shida ilikuwa nini? Okay, ilikuwa hivi, ilikuwa unafika pale kwanza, unafika pale, una park gari lako, kuna parking, unaingia hapo through mlango fulani, unaambiwa hiyo ukuta iko nyuma ya godown kule nyuma, unaingia kupitia kwa hiyo mlango, utakutana na desk pale. Kwa ile desk unapewa kalamu na karatasi, unaambiwa kaandike kwamba gari lako lililoko kwenye parking ni nani anaikujia na namba zake. Alafu uandike ni kwa sababu gani unataka kukufa, kwa sababu gani umeamua kukufa. Lakini wanasema kwamba hawakushiki kama umeamua kukufa, wewe kufa. Unajua kwamba watu walioenda pale wengi walikuwa, mtu ni tajiri, mtu anasema mimi niko na pesa zenye siwezi tumia nikamaliza, lakini kwa nini unataka kukufa? Kama kwa mfano mtu mmoja yeye alikuwa anasema kwamba yeye ni mwandishi wa nyimbo, yeye anaandika nyimbo alafu tena yeye anajaribu kuimba, lakini anasema kwamba akiimba nyimbo zake haziendi popote, zinabakia tu pale. Lakini mtu akija anunue ile nyimbo akaimba, inaenda inapatikana kwa top 5 ama top 10 duniani kote, lakini yeye akiimba haishiki. Lakini akisikiza ile yake original, akisikiza ya yule bana, anaona yake ni kali kushinda ya yule bana. So alikuwa anashangaa ni kitu gani ambayo inafanya mpaka nyimbo zake haziuzi. So alikuwa anaona ni kama dunia imemkataa. Watu wako na matatizo duniani, na matatizo ilitokana kutokana na creation. Ile freedom yenye mwanadamu alipewa ndio inafanya mwanadamu anakuwa na matatizo mengi, kwa sababu mwanadamu anajitawala. Unafanya unachotaka wakati unapotaka, na Mungu hata kuzuia na Mungu hata ingilia. Na hiyo ndio inafanya wanadamu wengi sana wanateseka. Sasa hiyo I hope leo umejua kuhusu hiyo. Tafadhali unifuate YouTube na TikTok pia, nimefungua account nyingine mpya, na Mungu atakubariki.